Pamoja kuwa wametofautiana, lakini Mange Kimambi bado ana mapenzi ya dhati na Wema Sepetu, na pia ameumizwa sana kwa kitendo cha jana cha Wema kufikishwa mahakama ya Kisutu kwa kosa la kusambaza picha zake akiwa faragha. Mange kupitia ukurasa wake wa Instagram ameutumia kwa ajili ya kumshauri Wema Sepetu kwa kuandika, "Wema, for all the times sake, chukulia serious nitakachoandika. Nimeangalia hii video, nimeingiwa na hisia nyingi mno kama mama. Wema, it's time ujielewe. Kama you don't have enough self love kuacha kwa ajili yako mwenyewe, do it for your mother. Umemtesa mama yako vya kutosha. Victim mkubwa mambo yako ni mama yako. Achana na hawa wapumbavu, sijui timu Wema wanaosema umewaangusha. Hao mbwa ndiyo downfall yako. The person unayemwangusha ni mama yako. Mzazi ameteseka huyu jamani. Wema, watu hufanya makosa ila huwa wanabadilika na kuendelea. It's never too late to change. Na huna kubwa la kubadilika zaidi ya kujijua thamani yako na kupenda kuacha kiki za kijinga. Wema, unapokuwa na mwanaume kitandani, kamera za nini? Na hii ni tabia yako siku zote. Kwa nini hujifunzi? Mwanaume hata kulilie, mrekodi, just say no. Kwani wenzio hawatuombwagi na wanaume turekodi? Eti anataka kumbukia kikumisi. Wote tunaombwa. It's nothing special. Mimi hata mume wangu wa ndoa nilishindwa. I'm glad I did not. Kumbuka alivyoungana na maadui zangu kipindi tunaachana. Angekuwa na mapicha yangu ya uchi au video na mnyonya, si angezitoa? Don't trust any man. Mwanaume akikwambia I love you ndio kubali kurekodi. I love you kila mwanamke anaambiwa, ila wanaume wengi hawajui maana yake. Kama huwezi kumnyima basi fanya kama wajanja wanavyofanya, mpe picha au video bila uso, no face no case. Ndio wenzio tukisumbuliwa sasa tutume mapicha au video tunavyofanya. Hizo picha zikitoka, labda Baba Kenzo ndio ajitolee kuzihakiki kuwa ni mimi, ila mimi naziruka maili 100. Na nilisha kukanya sana kuhusu kujirekodi kitandani na wanaume kipindi kile cha mapicha ya Calisa, ila husikiwe mtoto. Sikupendi siku hizi, ila mamako ananiuma sana, sababu I feel like kama mimi ndiye nimemponza huyu mama, sababu alipiga marufuku usiingie Miss Tanzania. Ilifanyika kazi kubwa mno mpaka mamako kunikubalia ufanye Miss Tanzania. So najua anajiwazia kuwa bora asingenisikiliza mimi leo, asingekuwa na maisha ya kuzalilika hivi. Bora hata ungekuwa umemjengea mjumba au umempa ndinga la maana, angalau ingempunguzia maumivu. Ila miaka 12 ya ustaa, Wema huna cha maana ulichompa mama yako zaidi ya fedhea. For the sake of your mother, badilika Wema.